Siku ya 31 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Safari ya siku 40 za maombi imeendelea kuwa safari bora. Tunapokea shuhuda kutoka maeneo mbalimbali. Bwana anawatendea watoto wake. Ikiwa bado hujapokea majibu ya maombi yako, endelea kuomba na kutia moyo ya kwamba Bwana atakutendea. Unajua hata Naaman ilimpasa aoge katika mto Yordan mara 7. Alioga mara ya kwanza, alipoinuka hakuwa na tofauti yoyote. Mara ya pili, mara ya tatu, hatimaye mara yake ya 7 ilifika. Katika siku 40 za maombi, Bwana atakutendea mema. Endelea kuamini na endelea kuomba, endelea kuliitia jina lake. Tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema mfano wa tabia ya Yesu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 mpaka fungu la 23. Neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Msikilizaji, kwa siku tatu sasa tumekuwa tukiangalia utendaji wa Roho Mtakatifu, na siku ya leo napenda nikukumbushe ya kwamba Yesu anapoondoka anasema atatupatia Roho Mtakatifu kama msaidizi. Msikilizaji, Kristo alipokuwa hapa duniani alitufundisha misingi ya ufalme wake, alitufundisha tabia za ufalme wake, na yeye anapoondoka na kumleta Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haji na mambo mapya. Roho Mtakatifu haji kubomoa misingi ambayo Kristo aliijenga katika huduma yake hapa duniani. Msikilizaji mpendwa, Roho Mtakatifu hutuongoza kwa Yesu, na kadiri tunavyokaa ndani ya Yesu kupitia katika ujazo wa kila siku wa Roho Mtakatifu, atajenga ndani yetu tabia ambayo kila siku huakisi zaidi tabia ya Mwokozi wetu, isiyo na ubinafsi, yenye kujielimisha na kujisalimisha katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Msikilizaji, ni mchakato wa kubadilishwa kwa maisha yote. Kama ilivyo kwa embe, halitokei saa moja baada ya mbegu kupandwa, lakini huchukua muda kukua na kumea na matawi kuenea na hatimaye tunda kutokea. Hivyo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatuchukua, anatufinyanga, anatubadili na hatimaye tunafanana na Kristo. Ikiwa kuna yeyote ambaye anasema amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini mwenendo wake na tabia yake na mtizamo wake hauchukuani na mtizamo na mwenendo na tabia ambayo Kristo alitufundisha, huyo aliyemjaza sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu daima anatuongoza kufanana kama Kristo. Siku ya leo, siku ya 31, na kutia moyo msikilizaji, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anaweza kukubadili. Roho Mtakatifu anaweza kuchukua madhaifu yako, anaweza kuchukua tabia na matendo yasiyofaa ambayo yamekuwa sehemu ya maisha yako, akayageuza na kukupatia tabia kama tabia ya Kristo. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Baba, asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye umetupatia ili atuongoze na atupeleke katika kweli yote. Siku ya leo Bwana, nakuomba tujalie Roho wako Mtakatifu akafanye makao ya kudumu Na atubadili ili hatimaye tufanane nawe Kristo. Baba, siku 40 za maombi tumechagua kuliitia jina lako. Tuna changamoto za aina mbalimbali Bwana, tuna vilio, tuna matamanio ambayo hayajatimia Bwana, tuna njozi ambazo tunatamani zitokee. Yesu, tunaendelea kuliitia jina lako. Tenda kwa mama yule, tenda kwa baba yule, tenda kwa kaka, tenda kwa dada yule, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza kututendea. Nasi tumechagua kwa sauti na kauli moja kuliitia jina lako. Sikia vilio vyetu, tupatie ushuhuda Bwana, unaweza tenda katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.